Ni Alhamisi tarehe 30 mwezi wa 8 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inayosema nyota sita Simba Sports Club waondolewa Taifa Stars kisa utovu wa nidhamu, Amunike awataja wengine. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yapigwa 1-0 na Rayon Sports katika michuano ya kombe la shirikisho. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Simba ataja sababu za kumwacha Mo. Ni gazeti la Tanzanite na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kwa Daima leo tarehe 30 mwezi wa 8 2018 siku ya Alhamisi. Gazeti Uhuru kwa Daima linapambwa na habari kubwa inasema nyota sita Simba watemwa Stars. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema TAKUKURU ya wachunguza waamuzi TFF. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga ya kuhamia Rwanda ni baada ya kukubali kipigo cha goli 1-0 na kuondolewa katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nyota sita Simba watemwa Stars ni pamoja na Erasto Nyoni, Hassan Dilunga, Shomari Kapombe, John Bocco, Jonas Mkude na Shiza Ramadhan Kichuya na hata vile vile Feitoto kutoka Yanga naye akiwa ameachwa ndani ya kikosi hicho, na maana akiwa ametemwa. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema Amunike awaibua wadau Taifa Stars. Amunike awaibua wadau Taifa Stars. Na habari nyingine nasema Yanga ya charazwa, Makambo ashindwa kuwasha mitambo. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema sita wafyekwa Taifa Stars. Yumo pia Feitoto wa Yanga, viongozi wawili Simba kitanzini. Kukiwa na habari picha hapa za wachezaji wote ambao wameachwa katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars. Yanga ndiyo kama mlivyosikia kafu ni baada ya kuchapa goli 1-0 huko nchini Rwanda. Katika upande wa burudani, dada yake Diamond ajigamba kumpiku Hamisa Mobetto. Na gazeti la Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Taifa Stars awatimua wachezaji Simba. Kocha Stars awatimua wachezaji Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Neymar atua Barcelona, habari kamili katika ukurasa wa 20. FIFA yaibariki Simba, habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili. Na Kakolanya atishia nafasi ya kipa mpya Yanga baada ya kuonyesha kiwango kizuri kabisa, basi anatishia nafasi ya Nkizi Kidoki aliyesajiliwa kutoka nchini Kongo. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Mbosso azungumzia wimbo wake, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema wachezaji sita Simba Feitoto watimuliwa Stars. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yaaga kinyonge kombe la shirikisho. Yanga yaaga kinyonge kombe la shirikisho baada ya kukubali kipigo cha goli 1-0 ugenini dhidi ya wenyeji wao Rayon Sports katika uwanja wa Nyamirambo. Na katika upande wa burudani, Kylie apewa ubalozi Adidas, habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mtanzania. Gazeti mahususi kwa habari za michezo katika ukurasa wa mbele, hili gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema Kagere Boko waoga noti tu. Kichuya na Kapombe wapigwa panga kali. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera rasmi Yanga kwa kipigo ni baada ya kuanza kutumikia timu yake akiwa benchi, lakini akipokea kipigo hicho cha goli 1-0. Na habari nyingine katika gazeti nasema maswali tata kwa kibano cha Mbasha, habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Man United yenu hii, Mourinho akichapa hapa safari. Man United yenu hii, Mourinho akichapa hapa safari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makambo afichua unyama. Makambo afichua unyama wa mabeki. Unyama gani wanaofanyana mabeki? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na upande wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa nasema Mo Salah awacharukia maofisa wa soka Misri. Na habari nyingine nasema pasua kichwa. Pasua kichwa ndio hiyo sasa ya Mo Salah kuwa awacharukia maofisa wa soka nchini Misri baada ya kuona kuwa mashabiki anapofika Misri wanamsumbua sana kutaka selfie na vitu vingine vingine, kwa hiyo mlango wake ukiwa unasumbuliwa sana. Kwa hiyo amewapiga mkwala maafisa wa soka nchini kuwa wasipowazoea mashabiki hao basi ni bora ajitoe katika timu ya taifa ya Misri. Na tetesi za mastaa majuu, habari kamili katika ukurasa wa 11 la gazeti, afikiria kuitema Arsenal faster.
Na gazeti Bingwa lenyewe linapamba na habari kubwa inasema Mbelgiji Simba asema Salamba ana kazi maalum. Basi ni kazi gani hiyo maalum ambayo anataka anayompa Salamba hatujajua. Basi mtetea Mourinho, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Boko Kichuya Mkude Kapombe Nyoni Dilunga out Stars. Na habari nyingine katika gazeti nasema Domayo Kihimbwa Ngalema Kiduku Waula ni baada wao kuitwa kwenda kuziba mapengo ya wachezaji wa Simba walioachwa. Feitoto wasema mleteni huyo mkude wenu, habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema kichwa cha Tambwe katika mwili wa Kagere. Na habari nyingine nasema Lacazette ataka kusepa Arsenal. Yaya Toure apata timu London. Habari nyingine katika gazeti nasema De Gea Man United haitaanguka. Na habari nyingine nasema Kaheza Jan Mo Ibrahim wapigwa chini. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Wamepigwa chini namna gani? Basi nunua gazeti lako la Bingwa la leo Alhamisi tarehe 30 mwezi wa 8 2018 kufahamu kwa undani zaidi kuwa wachezaji hao wamepigwa chini namna gani. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema tumefungana. De Gea asisitiza Man United haitaanguka kamwe. De Gea asisitiza Man United haitaanguka kamwe. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema AJ ampotezea Tyson Fury na Rangers ikifuzu Europa itapendeza. Ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho. Na habari nyingine nasema Navas atema Costa Rica abaki Madrid. Na habari nyingine nasema Konta ang'olewa kibabe US Open. Mkongwe Man United amtetea Mourinho. Habari kamili katika ukurasa wa 14 ndani ya gazeti la Bingwa. Basi gazeti la Bingwa ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania katika zile kurasa za michezo na burudani. Basi kuendelea kupata habari za michezo, burudani kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana, Alhamisi njema.